Inaitwa FC Al Ahli Tripoli FC Football Club. Lakini ile timu alocheza na Yanga inaitwa FC.
CB CBESA CA.
Ile sinaitwa CB nini? Umeelewa eh? Ile ni sehemu tu ya michezo, wafanyakazi wanakutana, wanafanya nini? Wana enjoy basi. Sio kwamba wametolea macho mpira, ile ni shirika la benki. Ni benki, wafanyakazi, timu ya wafanyakazi. Umeelewa bwana?
GB64, twende hapa sasa. Mmewaona wapinzani wenu ambao huenda mkapangwa nao kwenye makundi, hatua ya makundi. Kati ya hao wapinzani ambao mpo nao kuna RS Berkane, Al Masry, Pyramid, kuna yeyote hasa Mimosa kukuzuia hapa GB64?
Kwani Piramidi yuko na nini? Piramidi au Zamalek?
No, not Pyramid. Ni Zamalek, yeah, Zamalek.
Zamalek. Hapo timu ambazo zinaweza zikasumbua ni Zamalek ya Misri, RS Berkane.
RS Berkane. Aseki mnamudu.
ASEC wa kawaida. ASEC mwaka jana yule alikutana na kocha ambaye kimbinu alikuwa kama alifeli fulani. Lakini hatuna shaka kabisa yani juu ya ASEC.
Kwa hawa wapinzani ambao wametinga hatua ya makundi, unaiona Simba ikifika hatua gani?
Simba tunafika fainali, tunaenda robo na tunaenda fainali.
Kuna mapema sana GB64.
Nakwambia tunaenda nusu, tunaenda robo, tunaenda nusu na tunaenda fainali.
Unataka kuniambia kwamba Simba akifika hatua ya robo finali au nusu finali mtahesabu kwamba Simba imefeli?
Na si rahisi kwa timu ya mwaka huu. Mwaka huu tuna timu. Yaani mwaka huu tuna timu kubwa. Unaelewa? Kwa mimi sina wasiwasi kabisa. Simba mwaka huu tunakwenda fainali.
Wapinzani wenu wanatamba kweli kweli, nao wanasema sasa wanamtaka Mamelodi Sundowns mara baada ya kumbuluza Vitalo CBE goli 17 kwa moja, magoli 17 ya kufunga. Sasa wanamtaka Mamelodi Sundowns, wana kisasi naye.
Hapo niwaambie kitu, hakuna sasa hivi kitu kibaya kama kukutana na Mamelodi, kukutana na Esperance de Tunis, kukutana na National Al na kukutana na Wydad Casablanca. Washukuru Wydad hayupo kwenye mashindano haya ya kimataifa. Umeelewa? Lakini hizi timu nne hizi zimefanya sajili bora kwa sababu gani? Zinakwenda kucheza kombe la dunia ngazi ya vilabu. Si umeelewa? Zinaenda kucheza kombe la dunia ngazi ya nini? Ya vilabu. Kwa hiyo sajili zao walizofanya, wanajiandaa kwenda kukutana na Real Madrid, wanajiandaa kwenda kukutana kina Chelsea, kina Liverpool, kina Manchester City, ndio wanajiandaa. Kina Villarreal, Bayern Munich ndio timu wanazoenda kukutana nazo katika kombe la dunia ngazi ya vilabu mwezi wa kwanza tarehe 25 2025. Umeelewa? Kwa hiyo wasiombee hicho kitu, wasione ile bahati walobahatisha siku ile. Ile ilikuwa ni kunguru. Kunguru akimnyia binadamu sio kwamba ana shabaha, ila amebahatisha. Alafu aina gani ya mpira waliocheza kwanza na Mamelodi?
Okay.
Umedefense muda wote, umekaa nyuma, umekaa nyuma, kipatikana bahati kile Aziz Ki kabutua ile limeenda limegonga besela, tayari unajiona wewe tayari umecheza mpira. Umecheza mpira wa aina gani? Ball possession umeangalia aina ya mpira uliocheza. Umeelewa?
Sawa sawa.
Mamelodi wamefanya usajili. Kuna watu wametolewa. Kuna mawings pale wametolewa, wameingizwa watu. Yule Alenda alitaka kutolewa kwa mkopo, imeletwa mashine pale kutoka Colombia nyingine inacheza ligi kuu ya Colombia. Kwa wamefanya sajili bora. Si umeelewa? Wamefanya sajili bora.
Vilabu ambavyo vimeingia Champions League bila shaka pia umeviona GB64. Unamwona mpinzani wako akifika hatua gani? Wenyewe wanasema ya kwamba wanaitaka fainali na pengine kulichukua hili kombe. Wanaona akifika hatua gani GB64?
Yanga kajitahidi ataishia pale pale robo finali. Umeelewa? Kwa sababu nusu wale jamaa wanne wale. Sawa?
Al Ahly,
Kuna Al Ahly, kuna Mamelodi Sundowns, kuna Esperance de Tunis, alafu kuna Raja Casablanca amerudi.
kuna Mazembe.
Umeelewa? Watano kuna Mazembe. Kwa hiyo kati ya hao watano hao lazima utakutana na mmoja. Kwa hiyo kutoka robo kwenda nusu sio shughuli pevu, sio shughuli ndogo, ni shughuli pevu.
Miaka
Na hawa wakubwa hawa watano hawa wakikushindwa kwenye mpira wana mbinu zao. Ndio kilichotokea Yanga mwaka jana. Unafunga goli, mwisho wa siku refa hataki kwenda kwenye VAR, goli limefanya nini? Linakataliwa. Hao wakubwa. Yaani hao unatakiwa na wewe mwenyewe uwe mkubwa kwanza. Uingie kwenye kumi bora ya CAF ndio unaweza ukapata ukachezewa fair, game fair. Lakini kama wewe uko nje ya kumi bora huko, yale yale. Yaani sawa sawa na mtoto wa form 1 anaporipoti shule. Mtoto wa form 3 akikutana naye au wa form 2 anamvua viatu, atachukua begi, atachukua madaftari.
Kila unapozungumza hiyo story nakumbuka Tambaza ulichofanyiwa.
Mimi nilifanyiwa hivyo Tambaza. Nimefaulu nikafly, lakini siku ya kuripoti shule nirudi nalia, nirudi na vinundu. Ndio alichofanywa Yanga na Mamelodi. Kwa hiyo bado hawajakuwa.
Kwa hiyo unamuona hapa hawezi kuvuka robo finali.
Robo finali havuki. Kwenye makundi huko anaweza kabahatisha kwa sababu si utapangiwa mmoja. Na wewe utakuwepo labda na viande wawili, unaweza ukabahatisha kama atakapo namba 2. Umeelewa? Lakini nusu finali. Nusu finali sio mchezo, ujipange. Wanatakiwa wajipange bado. Yaani atakuwa at least aende mara tatu mara nne. Kuna vitu anatakiwa ajifunze. Yaani sawa sawa na mwali anatakiwa afundwe, sisi Wazalamu tunasema. Ili ukaishi na mume unatakiwa ufanywe kitchen party. Aekwe ndani.
Aweko ndani.
Achezwe, afundishwe mila na desturi za klabu bingwa.
Afundishwe.
Unataka kwenda nusu finali, torch unayo kwa sababu mule ni mapangoni. You must have a torch so as to get any to get a light. Sio, umeelewa?
Ila mnyama yeye anachukua
Si tushatoka, si tushafanywa sana hayo mambo, tushajifunza. Umeelewa? Simba tushajifunza mengi. Umeelewa? Tushajifunza mengi. Si tushatolewa robo finali na nani? Na yule nani? Orlando Pirates, unakumbuka? Kapigwa Mugalu red card, alionekana yeye ndo anawadhibiti mabeki wa Orlando Spande. Ndani ya dakika 2 wanapiga cross wale offside, mtu anafunga yeye, anapiga header, refa anaambiwa nenda kwenye VAR akakataa. Goli, kaamua goli goli, biashara imeisha. Umeelewa? Mechi na Wydad hivyo hivyo. Sako kaangushwa ndani ya box, refa akakataa. Tulikuwa tuwapige chuma mbili kule, manake moja bila tungewatoa. Lakini imefanya nini? Imeshindikana. Itakuwa ni mechi kubwa, ila Azam mimi nadhani amechagua poli baya. Umeelewa? Yaani Azam ni sawa sawa unamkopa Simba alafu unakimbilia kwenye nyasi fupi fupi na miti ambayo iko scattered. Maana yake tropical nini? Tropical savanna forest ambapo ndo Simba wanafanya nini? Wanaishi. Sasa unachokitaka wewe ni nini? Ndio kitakachomkuta nani? Kitakachomkuta Azam.
anachokitafuta atakipata.
Anachokitafuta atakipata.
Msimu huu GB 64 kila kitu kinarudi au bado tuendelee kuvuta subira?
Msimu huu kila kitu chetu kitarudi. Umeelewa? Kombe la ligi litarudi, kombe la FA litarudi. Umeelewa bwana? Na heshima ya Simba kimataifa msimu huu lazima irudi.
GB 64 nataka kumaliza na hili hapa. Zungumza na mashabiki wa Simba ambao walionekana kukata tamaa kuelekea katika mchezoni dhidi ya Al Ahli Tripoli. Wengi hawakutokea uwanjani, pengine walikuwa na hofu. Zungumza nao.
Simba imesharudi. Na ndio maana niliwaambia kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Chini. Kwa hiyo Simba imesharudi, tunatakiwa na sisi wote turudi. Watu 50,000 wale hawatoshi, ilitakiwa ni full house. Umeelewa? Kwa hiyo watu turudi, tuje tuisupport timu yetu na tuwasupport, tuwape hamasa nini wachezaji wetu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.